Tumesema kwamba katika nyakati za majaribu, uchungu, yapo maswali mengi sana ambayo yanaibuka, na usipojua namna ya kukabili mambo haya unaweza ukajikuta umeingia katika msongo mkubwa sana. Usimcheke mtu ambaye amechanganyikiwa kwa sababu ya depression au msongo wa mawazo. Ni kwa sababu kuna namna ambavyo alikosa majibu. Usije ukamuona mtu ambaye amewaza mawazo mabaya kujidhuru ukamwona ni dhaifu. Anahitaji msaada wako. Yaani wewe hapo ulipo mshukuru Mungu, maana hayo mawazo yalipokujia uliweza kuyadhibiti. Mshukuru sana Mungu. Lakini usitumie neema ya Mungu aliyokupatia na ukashinda, ukaona wengine ni dhaifu kuliko wewe. Mungu amekupitisha hapo ili wakati mwingine mtu anapokuja kusimulia mambo yake uweze kumsaidia, uweze kuwa bega la kuegemea kwa huyu mtu. Mungu atusaidie sana tuwe hivi katika maisha yetu yote. Binadamu tunategemeana.